Hivi alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tutakuta utamu wa Uislamu, tutapata halua ya Uislamu. Mtume anasemaje? Thalathatun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu mwenye kuwa nayo atapata utamu wa iman. An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, kwanza awe anampenda sana Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko anavyompenda mtu yoyote mwingine. Wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, pili awe anampenda mwenzake, hampendi kwa sababu ya maslaha yoyote, anampenda kwa sababu ni Muislamu mwenzake. Wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar. La tatu, achukie huyo kurudi katika ukafiri kama anavyochukia kuingizwa motoni. Ukiwa nayo mambo matatu hayo, tajidu bihinna halawata al-iman. Istafti qalbak, hal tujadu hadhihi thalathatu fi qalbika ayuha almuslim? Haya mambo matatu hebu yapekue we Muislamu mwenzangu, yapekue katika moyo wako, yapo? Hal ana uhibbu Allaha wa rasulahu wa uqaddimuhuma ala man siwahuma? Je, kweli mimi Muislamu nampenda Allah na mtume kuliko yoyote? Au baba anakuja nambari moja alafu Mungu na mtume wanafuata? Au mama au mke au watoto au mali au kampuni yangu au nyumba yangu kwanza? Ipi inakuja nambari moja? Na Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha sami'un alim. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, hakuna kukadimisha chochote wala yeyote kumtanguliza yoyote mbele ya Mungu na mtume. Hivi ndivyo Uislamu unavyotakiwa. Kisha umpende mtu, humpendelei chochote isipokuwa kwa sababu anasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Je, hivi ndivyo tulivyo? Utakata kwamba Waislamu wetu wa leo basi kafiri kwao baadhi yetu ana afadhali kuliko Muislamu anayesema la ilaha illa Allah. Hatujawahi leo kuwasikia watu wanasema maneno makali kwa makafiri kuliko wanavyoyasema maneno yale kwa ndugu zao Waislamu wanaosema la ilaha illa Allah. Hatujawahi kuona Waislamu leo wanauchukia ukafiri kuliko wanavyochukia taifatun minal muslimina almuwahhidin, kuliko kundi la baadhi yao ndugu zao Waislamu waliosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunaishi hivyo leo. Sisi kazi yetu Waislamu wa leo ni kulaumu tu, ni kutukana tu, ni kukosoa tu. Umma unateketea. Siku za nyuma alikuja bwana mmoja na kijana, akanambia huyu kijana anasema hataki tena kusoma. Kusoma nini? Sema kusoma shule, skuli, mambo ya nini hataki tena kwa sababu ni ukafiri. Kasikia wapi? Kaambiwa huko na walimu zake. Walimu wake wa shule wanasikitika sana kwa sababu walikuwa na matumaini makubwa juu ya huyu mwanafunzi. Alikuwa very clever na walikuwa na matumaini juu ya kufaulu kwake, lakini ghafla amekuja na slogan hiyo, amekuja na fikra hizo, hataki tena kusoma, anasema ni ukafiri mkubwa. Amekuwa kibri, jeuri kama yeye, hakuna mtu mwingine ambaye. Watu wanashangaa kulikoni? Hivi ni waulize Waislamu, Hivi sisi hatulalamiki kwamba wake zetu wanaenda kufichuliwa au kufinuliwa nguo zao na madaktari wa wanaume mahospitali? Sio hivyo tu, hatulalamiki kwamba wanakashifiwa na wanaume wasiokuwa Waislamu. Hivi hatulalamiki siku zote hayo? Hivi hatulalamiki sisi Waislamu tunapoona katika serikali zetu au katika society zetu tunakuta viongozi wako pale masulun, wanatuamulia mambo yetu, wanatenda kazi ambazo tunazihitaji ambayo sio katika sisi. Hatuendi huko tukawa tunasema sema, hatusemi semi kwamba yule pale si katika miongoni mwetu. Hatulalamiki tunapofika pahala tukaona kwamba tunapewa amri, tunaamrishwa na wasiokuwa sisi. Sasa wewe unalalamika mkeo kaenda kakashifiwa na daktari mwanamme, atuletee huyo daktari mwanamke basi, tuletee. Kakashifiwa na daktari asiyekuwa Muislamu, nenda basi katuletee daktari bingwa alokuwa Muislamu, gaina kama huyu. Basi tu tumekuwa mahodari wa kulalamika. Ukirudi kwenye society zetu utawakuta hao wanaotuambia maneno hayo wamekaa kwenye viriri kama hivi, kwenye kusomesha wanasomesha ni ukafiri. Tuleteni solution. Au sisi ni mahodari wa kukosoa tu, wa kutengeza la, wa kutatua la?